And our TFF and our players was a fighter, was a warrior in the field. And happy, I'm happy, very, very happy for our supporters. I thank all the people who send us the message to give us that support. I'm happy for each Tanzanian. Really, it was my hope, it was my goal, it was my plan to make them small time happy, and I'm very, very happy for that.
Coach, it seems to be impossible before the match, but you make it. What did you saw before the game?
Is that love what you have with our people here, our supporters. And sometimes, when we are that determination to make people happy, you make it. That effort for the players, for people around, and also, the president of Republic, Mama Samia, Her Excellency, she give big, big support for this national team, for all the things about condition of work, condition of stay, traveling, everything. And we thank her very, very much because she make his boy happy and people happy in Tanzania. And I think, and I hope this is not the last. We are going to work for to put this team in the top. Slowly, slowly, like we say, pole pole, and we are going to arrive to our goal.
Na maswali?
Ah, nani bado tuna nani?
Haya, mimi niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Kazi haikuwa rahisi kama ambavyo mliona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefika salama, lakini vile vile tunawashukuru Watanzania wote kwa pongezi zao, kwa hongera zao, kwa timu, kwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti kubwa ambayo ameonyesha kupitia timu hii, kupitia wizara yetu. Tumekuwa na TFF bega kwa bega katika hatua za kambi, katika hatua za safari kwa muda wote tangu safari hii ya AFCON ilianza mpaka sasa tumefika hapa, tumefuzu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, hata kabla ile mechi kuchezwa alikuwa amekwisha timiza ahadi yake ile ya milioni 500. Tunazo wizarani, tunasubiri tu taratibu na kushirikiana na TFF ili tuziwasilishe kwa wahusika. Lakini vile vile tuseme tu jambo jingine kubwa ni kwamba kwa safari hii, kwa kazi nzuri ambayo imekwisha fanyika, tunavyoenda mbele sasa, jicho la serikali na ufadhili wa serikali na uangalizi wa serikali kwa timu hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi aliowateua katika wizara, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri, pamoja na wenzetu wote ndani ya wizara na Baraza la Michezo. Sasa timu, uangalizi wetu utakuwa mkubwa zaidi. Mnajua kwamba timu yetu imeshafuzu, hii ni mara ya tatu. Mwaka 80 tuliishia group stage, mwaka 2019 tuliishia group stage. Basi mwaka huu serikali itakuwa bega kwa bega na TFF ili angalau tuvuke hapo sasa. Mpira wetu umekuwa sana, michezo yetu imefika hatua kubwa sana. Kwa hiyo tutajitahidi sasa angalau tuone kwa yale ambayo kocha amekuwa anayahitaji, TFF wanahitaji, kile ambacho kinawezekana kule Ivory Coast ili tuende vizuri. Lakini pia tutaandaa utaratibu mzuri kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF ili Watanzania wengi waweze kwenda katika ushiriki huo. Mimi nilikuwepo mwaka 2019 kule Cairo, tulikuwa na Watanzania wengi walijitokeza, lakini sasa safari hii tuende na wengi zaidi na tuna timu nzuri bora kuliko huko nyuma. Kwa hiyo nadhani tutakuwa pamoja. Nitoe wito tu kwa Watanzania tuendelee kuisupport timu yetu kama ambavyo tumefanya katika kipindi hiki. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumeweza.